بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiendelea na darasa letu la fiqhi la kitabu cha Tadhkira al-Hadhramiyah fima yajibu ala an-nisa'i min al-umur ad-diniyah, kilotungwa na Said Muhammad bin Salim bin Salim bin Hafidh Al-Alawi Al-Husaini Al-Hadhrami Al-Shafi'i, nafa'ana Allah bih. Ikiwa leo bado tuko katika mlango wa dhammu at-tabarruji wal-hathu ala ghadd al-basari. Leo atuambia fal aula, bora zaidi, bilmar'ati, kwa mwanamke, jambo ambalo kama ni bora kwa mwanamke, wal ahsanu laha, na jambo ambalo ni zuri zaidi kwa mwanamke, antamkutha, ni akae, fi baitiha, nyumbani kwake. Mwanamke uzuri zaidi ni akae nyumbani, wala takhruja minhu, wala asitoke nyumbani, illa inda dharurati, illa wakati wa dharura. Akiwa ana dharura ndio anaweza kutoka. Wal hajati shadidati, na haja kali, kutokana na haja ambayo kama ni mzito, lazima tu huna budi ila utoke, basi hapo utaweza kutoka. Lakini kutoka tu bila sababu yoyote, huna dharura yoyote, dharura yako kubwa ni kutoka kwenda kuketi kwa jirani yako, kutoka kwenda kuketi kwa marafiki zako, hiyo inakuwa ni makosa. Fa fi mulazamati albuyuti, kwani katika kulazimiana na majumba, yani kuketi nyumbani, kullu khairin, ni kila khairi, wa karamatin, na heshima, linnisai, kwa wanawake. Ukitaka khairi na kupatikaniwa karama, heshima kwa wanawake, ni mwanamke ailazimu nyumba yake. Fa innal mar'ata auratun, kwani mwanamke ni uchi. Yastashrifuha ash-shaytanu, huwa akimtungulia shetani, idha kharajat min baitiha, pale anapotoka nyumbani kwake. Shaitan maana yastashrifu, anataka kumfungua wazi. Hata uvae vipi mwanamke, ukitoka tu huwa shetani akiwaghuri na kuwatia mawazo wale ambao kwamba wenye maradhi ya moyo, so wakaanza sasa kuweza kukutukana, kuweza kukosea adabu na mengineo. Waqad rawa at-Tabarani bi isnad hasan, amepokea al-Imam at-Tabarani kwa isnad iliyokuwa mzuri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala an-nisa'u awratun, Mtume asema mwanamke ni uchi. Wa innal mar'ata, na hakika ya mwanamke, la takhruju min baitiha, hutoka nyumbani kwake, wama biha ba'sun, na hana kosa lolote, ametoka sawa sawa. Fayastashrifuha ash-shaytanu, akaanza kumweka wazi, yani kumtungulia shetani. Fayaqulu, akanena, innaki la tamurrina ala ahadin illa a'jabtihi. Shetani anaanza kumghuri akimwambia kwamba wewe hupiti sehemu yoyote kwa mtu yoyote illa a'jabtihi, ila utamvutia. Aanze kukughuri kwamba wewe wavutia, wewe ni hivi, wewe ni kadha, wewe ni kadha. Wa innal mar'ata, na hakika mwanamke, la talbasu thiyabaha, atavaa nguo zake. Fayuqalu laha, akaambiwa ukiulizwa, aina turidina, unataka kwenda wapi? Mwanamke utamwona mvaa shuga, mvaa ninja, ameoga, amepiga sabuni uso, hiyo atakuuliza waenda wapi? Fataqulu, akanena, a'udu maridhan, naenda kumtembelea mgonjwa, au ashhadu janazatan, au naenda kuzika, au usalli fi masjidin, au naenda kuswali msikitini. Ndio jawabu la mwanamke ambalo kwamba atakujibao, naenda kwa jirani, au naenda kumtembelea rafiki yangu, au naenda kufanya hivi. Mtume asema hivyo. Wama abadat imra'atun rabbaha mithla an ta'budahu fi baytiha, na hajamwabudu mwanamke Mola wake mfano atakavyomwabudu nyumbani kwake. Hakuna nyumba ambayo kwamba mwanamke ni bora kufanya ibada kama nyumbani kwake, hata msikitini. Mwanamke kusali nyumbani na kusali msikitini, kusali nyumbani kwake ni bora zaidi. Fayambaghi lilmar'ati, yatakaniwa wanadaa mwanamke, antusharrifa, aisharifishe nafsaha, nafsi yake, bimulazamati baitiha, kwa kulazimiana na nyumba yake, hususan khasa khasa idha yassara Allahu laha man yaqumu bikafayatiha, pale Mungu atapomfanyia yusri na wepesi kumpatia mtu ambaye kwamba atamlea na kumwangalia, min abin, kutokana na baba, au ibnin au zawjin. Ikiwa una baba, yani ni utoke ndio kufanya nini?
Ikiwa una mtoto, mtoto wako atakuangalia. Ikiwa una mume, mume wako atakusurufu. Kwa hiyo mwanamke ikiwa Mungu amempa mambo kama haya, ni aula zaidi ajisharifishe na kulazimu nyumba yake. Fa in ihtajat ila alkhuruji, akiwa atahitajia mwanamke kutoka kwa dharura, basi faltakhruj mustatiratan, atoke hali ya kuwa ni mwenye kujistiri. Wa alaiha, na juu lake, yani amlazimu huyo mwanamke ghadhu basariha, kufumba macho yake. Kufumba macho haina maana utembee huku umefumba macho hujui unatembelea unaenda wapi. La, kufumba macho maana yake ni uyape macho haki yake, usiangalie yasikuhusu na usiangalie palipoharamishwa. Fala taltafit, asizinge zinge mwanamke. Ikiwa watembea njiani pale mahali moja tu, si kila wakati mara zunguka left, mara right, mara angalia nyuma, mara angalia hivi, mara angalia hivi. Ukisikia kalaha tu, ukisikia sauti tu, wewe uzunguka kuiangalia. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni. Wala tanzur, wala siangalie ghaira tariqiha, isiyokuwa njia yake. Mbele, angalia mbele tu basi, pale unapotembea pale ndio uangalie, hufai kuangalia kwingine. Wala tamassa tiban, na mwanamke asiguse manuketo, asijipake manuketo enda khurujiha, wakati wa kutoka. Ikiwa watoka waenda sehemu yoyote, si ruhusa kujitia manuketo, hasa manuketo akiwa yatavutia zaidi, kwani imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahi, kukataza an dhalika, na hilo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyuma imra'atin, mwanamke yote, ista'tarat, amejipika manuketo, amejipaka manuketo, thumma kharajat, kisha akatoka, famarrat ala qaumin, akapitia watu, liyajidu rihaha, wapate harufu yake, wapate kuisikia harufu yake, fahiya zania, mwanamke huyo ni mzinifu. Tukisoma hadithi kama hii, hii hadithi ni tarhib na kuonesha nahi kwamba Mtume hataki wanawake watoke, hataki wajidhihirishe, hawataki wafanye hivyo, wajichunge heshima yao. Ndio Mtume akaleta maneno kama haya. Lakini haiwi ni mzinifu ikiwa mwenyewe umejipaka manuketo, waenda mwenda sehemu wanawake mmefuatana, mkapita sehemu wanaume wakasikia kwamba utakuwa ni mzinifu, bali hii ni ghaya katika nahi tu. Lakini ikiwa utajipaka kusudi na ukajipitisha kusudi kwa wanaume, ujue utakuwa wapata madhambi na utakuwa na hukumu kama mwanamke uliyezini. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi, ay asema Tirmidhi katika kuisherehesha hadithi hii, hiya bisababi dhalika muta'arridatun lizina, si kwamba yule mwanamke atakuwa ni mzinifu, la, bal kwa kule kujipaka manuketo na kwa kule kujifanya sampuli wa anajipelekea kwenda kuzini. Sa'iyatun fi asbabihi, ni mwenye kuzingazinga katika sababu za zinaa, kwa sababu ile harufu kuvutia, wanaume kumtamani, zote katika sababu za zina. Na Mwenyezi Mungu amekukataza katika Qur'ani, la taqrabu zina, msikurubie mpaka sababu na mambo ambayo kwamba yanasababisha watu kuzini. Qala al-allamatu, amesema al-allama as-sayyid Abu Bakr bin Shihab ad-Din katika manzuma yake maarufu akisema, waman takun baina ar-rijali mashiyah bit-tibi fahiya fi al-hadithi zaniya, yoyote ambaye kwamba takun atakuwa baina ar-rijali, baina wanamume, mashia ni mwenye kututuli au kutembea, mwanamke yote ambaye kwamba atatembea katikati ya wanaume, bitibi, kwa manuketo, amejipaka manuketo, fahia, basi mwanamke huyo fil hadithi, katika hadithi ya Mtume, zania, anahesabika ni mzinifu. Thumma dhakara, kisha Alhabib Abubakar bin Shihab ad-Din akataja baadhi an-nisai, baadhi ya wanawake almaghrurati, walioghuriwa, wanawake ambao wamehadawa na ulimwengu, akasema kwamba wa baadhuhunna, na baadhi yao hawa wanawake, tadai, anadai, watazumu, na wanadai pia, biannaha, ya kuwa yeye huyo mwanamke, taghaddu amma yahrumu, anafumba kwa yale ambayo kwamba yaliyoharamishwa, anafumba macho yake, anafuata aya. Wa annaha, na kwamba yeye fi ghayati al-afafi, yuko kwenye upeo wa kujichunga, hafanyi maasia na kujichunga, walbu'di, na yuko mbali an radha'il al-awsafi, na sifa chafu. Wahia, na fil hali yeye tadhallu fi tariqi rati'a, yashinda kutwa katika njia, rati'a ni mwenye kulisha, la tastahyi, haoni haya, dhahibatan wa raji'a, akienda na akirudi hana haya, vile anavyotembea njiani, mwenye kufanya hivi, mara azungumza na huyu, mara asalimiana na huyu. Kisha akauliza anna yasihu, lini au itasihi vipi mad'atuhu aljahila, aloyadai Huyu mwanamke ambaye kwamba ni jahila, qaulun neno, bila fi'lin bila vitendo, wa da'wa na madai, batila ya ubatilifu. Kwa hiyo mwanamke yatakaniwa ajitahadhari na ajikinge, hasa katika kujikinga kuangalia wanaume wa kando, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakataza kule alipowaambia kwamba wanawake wa qul lilmu'minati yaghdhuna min absarihinna, waambieni wanawake wafumbe macho yao. Kwa tahadhari sana na kutoka nyumbani, hasa ikiwa nyumba hiyo unatoka bila ya idhni ya mume wako, ndio makosa yanakuwa zaidi na uharamu unakuwa zaidi, na Mwenyezi Mungu anakulaani mpaka urudi nyumbani. Mwanamke yote ambaye kwamba atatoka nyumbani bila ya ruhusa ya mume wake, basi Mwenyezi Mungu na malaika wote huwa wakimlaani mwanamke yule. Lau utakufa, utakufa na laana pale, lau njiani utakufa au kule unakoenda ukafa kabla hujarudi nyumbani kwako, utakuwa umekufa na huku na laana ya Mwenyezi Mungu na laana ya mitume na laana ya malaika, wal billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu awajalie wanawake wetu ni wenye kutii na ni wenye kufuata maamrisho, na haya wanayosikia wawe yatawaingia katika nyoyo zao na ambao yawe yatawaongoza. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Leo tutakoma hapa insha Allah, kesho tutazidi kuendelea kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.